Evans, unaona Singida wakiondoka Dar es Salaam bila kupata alama yoyote?
Inawezekana kwa nature ya timu ya JKT ilivyo, ni timu ambayo inaweza sana kudefense na unajua kitu kingine ambacho kinaweza kikawa hivyo ni watu ambao kama watakuwa na mkakati mzuri zaidi wa namna ya wao kupata matokeo, inaweza ikawa ni advantage nyingine kwao, kwa sababu tunazungumza ikitokea wana uwezo wakatangulia kupata goli, wanaweza wakadefend hilo goli lisirudi, kwa sababu wana hiyo timu ya kufanya hivyo. Ni moja kati ya timu ambayo imefungwa goli chache sana kwenye ligi, ukimtoa Simba, Yanga, Azam, naamini ni wao ndio wanafuata kwa concede goli chache. Wameconcede goli almost goli 14. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambayo inaweza kufanya hicho kitu. Issue yao kubwa ni namna ya kwenda kupasia tu kambani kwa mpinzani, ndio kumekuwa kuna changamoto. Na ukiangalia ni timu ambayo pia imekuwa ina washambuliaji wengi, ila wengi wamekuwa sio available. Wengi ni wachezaji ambao majeruhi yamekuwa ni sehemu ya maisha yao, na wengine wamekuwa hawana hiyo muendelezo wa kile ambacho wamekuwa wanakifanya. Kwa hiyo naamini inaweza ikatokea wakapata goli wao na wakadefend vizuri, ikawa ni faida kwao. Ila mimi mechi ya leo naiona imeegemea sana kwenye sare, yani kuliko mtu kupata matokeo,
Kwa nini unaona ni sare sana?
kwa sababu Black Stars pia wamekuwa hawana mwendelezo mzuri. Kwenye mechi zao mbili za mwisho wamevuna alama moja tu kwenye alama 6, alama 5 zote wamedondosha dhidi ya Kagera, dhidi ya KMC wamepasuka chuma mbili hapa. Kwa hiyo mwendelezo wao pia hauko vizuri, na kama utakumbuka kipindi ambacho wao wanaongoza ligi, mimi niliwahi kuzungumza, ni swala la muda tu, watarudi kwenye mazingira ambayo yanafanana na wao. Haya maeneo yana watu tayari, na unajua mpaka sasa hivi picha imeanza kuonekana. Walikuwa wao Fountain ndo walikuwa wanakaa huko juu, ila sasa hivi Fountain wako kule wanakokuona wao. Ukiangalia Black Stars wako kwenye mazingira hayo, na pia gap la alama sio kubwa kiasi hicho na watu ambao wako nyuma yao. Kama na leo hichi ambacho mimi nakiamini ni mechi inaweza ikamalizika kwa sare, naona pia wanaendelea kujiweka kwenye mazingira magumu hata kwenye hiyo nafasi ya 4 ambayo wao walikuwa wamesha i picture kwamba tunatamani kucheza mashindano ya kimataifa, na wao waliwaza zaidi Champions League. Sasa huwezi cheza Champions League kama huwezi kupata matokeo kwenye games za madaraja ambayo kuna namna wao wamewazidi ubora wa wachezaji. Na issue kubwa inawatesa Black Stars ni timu yao kukosa muunganiko. Ina wachezaji wazuri, yani unaweza ukawa na kundi kubwa la wachezaji wazuri ila isiwe timu.
Okay.
Timu ni kitu kingine.
Muunganiko ameshakaa muda mrefu.
Kukaa muda mrefu chini ya nani? Yaani walimu wamebadilika mara ngapi? Kwa sababu tunazungumza timu walikuwa nayo Aussems ameondoka. Timu imekaimiwa na mtu ambaye amekaa kwa kipindi kifupi ameondoka. Amekuja Melod ambaye danki danki na timu kipindi ambacho ligi imesimama, watu waenda kwenye mazoezi na game za kirafiki, hayupo. Kuna mwalimu mwingine sasa hivi tunazungumza. Kwa hiyo na hawa walimu wote kumbuka kuna kitu walikuwa na implement kwa wachezaji, wanatamani kukiona kinatokea kwenye kiwanja. Kwa hiyo vitu vinabadilika na vinabadilika kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo kuna namna pia kupata hiyo pattern ya timu inakuwa ni changamoto. Unawaza kwa Aussems labda alikuwa anaamini Damaro na Keyekeh ndo midfield yake bora, ila anakuja mwingine haamini kwenye hicho ambacho alikuwa anakiamini Aussems. Tunaamini Elvis Rupia akisimama kwenye eneo la mwisho anaweza kawa ni striker ambaye anaweza akatupa hizo goals, ila anakuja mwalimu mwingine kwenye kiwanja cha mazoezi anachokiona na kinachoonekana huku yeye ndo hapana, mimi kwangu Elvis Rupia hastahili kucheza kama standing striker, utatokea upande wa kushoto. Kwa hiyo kila mwalimu atakuja na maelekezo yake na anataka nini kitokee kwa picha alionayo. Kwa hiyo lazima huo muunganiko wa timu ukosekane, unakuwa tu na kundi la wachezaji, ila kutengeneza timu ni changamoto. Kama utaikumbuka Simba ya Fadlu kipindi ambacho wanaenda pre-season, alihitaji muda pia kutengeneza timu. Leo tunaona timu ina flow kuanzia golini mpaka kwa kina Leonel Ateba, ni kwa sababu huo muunganiko upo. Kwa hiyo mimi naamini ni mechi ambayo wanacheza timu yenye muunganiko ila haiwezi kupasia, inacheza timu isiyo na muunganiko ila kuna mambo binafsi ya wachezaji yanaweza kutokea.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.